Anakupenda. Sisi ni watu tunaopendwa sana mbinguni. Maanake kuyasikia maneno haya ni upendo wa Mungu katika maisha yetu. Mshangilie Bwana Yesu. Basi tutaenda kumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako na kwa wema wako. Tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza, tunalitukuza jina lako takatifu. Wewe ni mwema. Asante kwa sababu tunazidi kuona utukufu wako, wema na fadhili zako, rehema zako zimetufunika. Tunakushukuru kwa sababu ya pendo lako. Hata sasa tuko tayari Bwana kuendelea kusikia kutoka katika kifua chako. Roho Mtakatifu, tuko mahala hapa kwa ajili ya kutengenezwa na wewe, kwa ajili ya kutolewa hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunakushukuru Roho Mtakatifu uliyeatamia neno lako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu unayetufundisha. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, kwani Mungu tunaona upendo wa ajabu katika maisha yetu. Hakika unatupenda na ndio maana unatufunulia siri zako. Tunakutukuza mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya siri zako unaozifunua Bwana. Umesema hakika siri zako zina wale wakuchao. Tunaona Bwana kupitia mtumishi wako jinsi unavyofunua siri zako na kutupa hekima itokayo juu. Asante kwa sababu Mungu tuko tayari kusikia. Tunajua ili kundi dogo lina kusudi na wewe. Kuna jambo ambalo Bwana unataka kuliachilia kwa kila mmoja, ili Bwana siku ile utakapokuja ujitwalie mateka wako. Nasi Bwana tuko mbele za uso wako, tunatiisha mioyo yetu mbele zako. Tunanyenyekea Bwana, tuko chini yako. Tunatamani ukatuinue Bwana kupitia neno lako, ukatuvushe kupitia neno lako, ukatusaidie na kututazamisha Bwana yale yakupendezao ndani ya moyo wako. Hata nami mjoli wako niko mahala hapa Bwana, ninaomba Bwana ukanitumie sawasawa na yale uliyoweka ndani yangu, ambayo ndiyo maono yako na ndiyo mtazamo wako Bwana. Roho Mtakatifu mwalimu, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Niko tayari kutumiwa na wewe. Mimi Bwana nikakubebe wewe, nawe ukathibitishe yale yaliyo makusudi yako. Najitiisha chini ya mkono wako, nami Bwana naomba ukanitumie, nitumie sawasawa na chombo chako tu. Nami Bwana ndani yangu kukanyamaze kimya, lakini yatokao kwako yakapate kuingia ndani ya mioyo ya watoto wako. Sante Roho Mtakatifu, uko mahala hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Najitiisha chini ya mkono wako Baba, pokea sifa, heshima na utukufu ni wa kwako. Ninaamini uko mahala hapa, uwepo wako uende pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Kanisa tunaliweka mikononi mwako, na malaika wako akapate kusimama kwa ajili ya kanisa lako, na malaika wako wa neno akapate kutuhudumia kila mmoja sawasawa na uhitaji, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Shangilia Bwana Yesu. Basi ninaomba tukae. Tunaona ujumbe wetu tuliokuwa nao unasema uso wako uende nasi Bwana. Tunatamani kuenda na Bwana. Tuliona Mungu alivyosema nasi kwa habari ya ujuzi ni matokeo ya ufahamu alionao mtu, na ufahamu ni maarifa aliyojifunza yakampa mtu nuru au yakampa mtu giza kwa lengo. Lakini nuru inayotolewa na Mungu ni nuru. Shetani naye ana nuru yake. Nuru inayotolewa na Mungu ni nuru ambayo ina lengo, ambayo ule ufahamu ni elimu. Na ndio maana tunaona katika Biblia, katika kile kitabu cha Wakorinto, tunasema tukiangusha ngome na mawazo na kila kitu kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Yaani zile ngome huwa zimekitwa kupitia mafundisho mbalimbali, elimu mbalimbali. Kuna elimu uliyoipata wakati uko nyumbani mtoto mdogo. Kuna elimu imekuja kupitia mfumo wa damu katika familia na ukoo. Kuna La Mungu yasiyo rasmi. Mungu alinifundisha kwamba mafundisho yote tuliyokujifunza ambao tumetoka tumeokoka tukajifunza yanaenda kubatilishwa. Sijui unanielewa? Yaani kwa sababu hayakuweza kumtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yamekuwa batili. Kwa hiyo mfumo wanaokuja nao ni mfumo wa fundisho jipya ambalo ukilisikia utaona hivi kwamba kama wokovu ni mgeni. Maanake mafundisho yale yamebatilika. Kwa nini? Hayakuweza kumsaidia mtu, yamebatilika, hayakuwa na roho ambaye ni roho wa uumbaji wa kutengeneza ndani ya mtu. Kwa hiyo hivi kwamba sasa hivi ndio maana Mungu tunamwabudu kama Mungu muumbaji. Tumerudi kwenye kusudi la kuumbwa, tumchukue Mungu kama muumbaji wetu, tumwabudu kama muumbaji. Na ndio maana unaona matetemeko, kuna hivi na hivi vinapita. Kwa sababu gani? Mungu amerudi kwenye uumbaji, amerudi kuushughulikia uumbaji. Ndio maana kama watu walikuwa wanategemea visima waabudu, anapiga huo uumbaji ulioenda kinyume kwa sababu ya anguko. Kama ni milima itatandikwa, kama ni miti itaharibiwa. Uumbaji wote uliochukua nafasi ya Mungu ili uabudiwe wenyewe, kama ni mwanadamu ataharibiwa, ili hivi viumbe virudi kumwabudu Mungu kama viumbe. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo, wazee 24 wamemzunguka Mungu, wenye uhai wanne wanamwabudu Mungu. Ukiangalia zile roho ziko chini pale zikimwabudu Mungu, wale ni viumbe, yani ni roho. Tuseme hata miti ni viumbe. Mungu anataka vimwabudu. Kwa sababu gani? Miti ilikuwa inakatwa, watu wanachukua magome yake wanaenda kutengeneza dawa. Mungu anakasirika, hiyo miti itapigwa ambayo imefanywa madhabahu ya kuharibu uumbaji wa Mungu. Maana hata wale watoto wa Mungu wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo kuna hali katika ulimwengu wa roho, kuna mtikisiko mkubwa sana unaoendelea na utakaoendelea ambao hujatokea. Lakini lengo ni nini? Turudi kumwabudu Mungu kama muumbaji, turudi kwenye mwanzo. Kwa hiyo sasa ndio maana tukawa na ujumbe, uso wako uende nasi e Bwana. Maana yake ni kwamba pasipo uso wa Bwana kuenda nasi tutaishia njiani. Pasipo kuji. Siku moja nilikuwa nikiomba, wakati naomba nilikuwa namwambia Mungu, Mungu mimi si kitu, nataka mimi moyo wangu uje kwako, na moyo wangu nautoa, sio kwamba wewe uchukue. Yesu alitoa roho yake, alitoa mwenyewe. Nikamwambia Mungu, naitoa roho yangu, mimi sio mtu, mimi sio kitu, natoa vyote vilivyo kwangu vije kwako, uwe mtu kwangu. Wakati nikiomba hivyo, nikajiona nimekimbia kwa Yesu, nikajiona kwa Yesu. Nilipofika kwa Yesu nikajitupa, yaani nikawa kama mtoto mdogo, nikajitupa kwake. Nilipojitupa kwake hivi, nikaona yaani sina kitu kinachonisumbua, na kitu kilichotokea hapo, nikamwona Yesu ndio anasumbuka kwa ajili yangu. Yaani mimi sisumbuki na kitu chochote. Na Yesu akawa anasema nataka kanisa liwe hivi hivi, kwamba usiwe kitu, usiwe kitu. Unajua kwa nini hatuwezi kuliweka neno la Mungu kwenye mioyo yetu likatuendesha tukalitunza kama bado sisi tuna kitu? Kuna mtu mwingine bado anajiona mwili wake ni kitu, mwingine elimu yake ni kitu, mwingine nyumba yake. Yaani hivyo ndio vimechukua sehemu ya Mungu katika maisha yetu. Hivyo ndio vimemwondoa Mungu kwenye maisha yetu na vikakaa ndani yetu. Mwingine anamwabudu Mungu lakini akili yake nakumbuka ule ujenzi wake unaoendelea kule, hayuko hapo. Mwingine anamwabudu Mungu anatukanana na mtu mtaani. Mwingine anamwabudu Mungu yani anapiga Na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa leo. Anasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu. Anaelezea vitu pale, anasema habari za silaha, anasema ukisha vaa silaha unasimama. Lakini leo hii kanisa kazi yake ni kupigana, kushindana. Tunaona Mungu alishindana na Yakobo kule. Kushindana sio kupigana. Ye, maanake adui anapokuwa umevaa silaha na umesimama, yupo anakuja anakukuta huko standby, adui anarudia mbali. Anayepigana Bwana wa vita ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio tunasema Bwana wa vita ni Mungu, lakini leo sisi tumekuwa mahodari wa vita, na ndio maana mfumo wa kanisa umepotea, kwa sababu watu kuliombea kanisa hawezi, hawana nafasi ya kuombea, maanake kila mtu anashindania ya kwake. Maanake ndio mifumo tuliyoikuta, na ndio maana injili itakwenda kuwaka na kutembea katika kipindi hiki tunachokiendea si sawa na injili tuliyokuwa tunahubiri. Kwa sababu gani? Kuna mifumo kabisa Mungu anaenda kuachia sayansi mpya. Sijui unaelewa akiwa anafundisha mwalimu hapa. Ukiwa unafundisha unaona kwamba katika ile level ya mafundisho iko vingine kabisa. Yaani na inakuwa ngumu, hata ikija kwako au ije kwangu inakuwa ngumu. Yaani inakuwa ngumu kwa sababu si fundisho ambalo limetoka kwenye Biblia tu, ni fundisho limetoka katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulisema uso wako uende pamoja nasi, na tuliona mambo mbalimbali, lakini Mungu alielezea kwa habari ya giza, akaelezea kwa habari ya Zaburi 82. Hapo narudia tu ili tuende kule. Akaeleza akasema hivi kwamba ninyi ndinyi miungu wana aliye juu, lakini anasema lakini mtakufa kama wanadamu. Yaani kwa sababu ya giza lile, yaani ujinga, tunakufa kama wanadamu. Ukiangalia kule anasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani, misingi yote imetikisika. Tulianza kwa kwanza hivi. Kwa hiyo tuliona hivi kwamba misingi inaenda kutikiswa, kuna misingi imeisha tikisika ndani yetu, ndio maana hatuwezi kukaa katika ule msingi. Na Yesu amekuja anasema anakuja kutikisa misingi, lakini kwa sababu gani anakuja kutikisa? Kwa sababu hatujui, hatuna ujuzi wa ile elimu ya Mungu, hatuna ujuzi wa kile Mungu anachotaka, kwa sababu hatujui wala hatufahamu. Misingi yote inatikisa, misingi ya wokovu imetikisika, misingi ya kiroho imetikisika. Na kwa sababu misingi imetikisika na amekosekana kuja kuirudisha misingi, anarudi yeye mwenyewe kuja kuitikisa misingi ikae sawa sawa. Na tuliona mambo mbalimbali hapo, tuliona mpaka tukaona safari ya wana wa Israeli, jinsi uumbaji wa Mungu katika Mwanzo 1:26. Tuliona katika kitabu cha Kutoka 3 jinsi Mungu anapotazama, anataka tutazame, tugeuke maono, tumwangalie yeye. Kila mmoja achukue hatua na maamuzi yeye mwenyewe ya kutazama, ageuke, asikie yale anayosema na aendelee kuyafanya yale anayosema. Tuliona jinsi walivyogeuka wale walioasi, na tulisema uasi ni kutokumwamini Mungu. Na tuliona katika Hesabu 14 jinsi Mungu alisema watu wangu watanidharau mpaka lini? Watanidharau. Tukaona dharau, kinyume cha dharau ni kutokumheshimu Mungu. Na tuliona uasi ni kutokumwamini. Tukiangalia neno la Mungu pale ili kwamba walifanya nini, anasema waliasi. Waliasi nini? Waliasi, waliacha kuamini neno la Mungu. Mungu alikuwa amewaambia na watoa huko na wapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini wakaliasi lile neno, na walipoliasi lile neno mbele za Mungu ikawa wamedharau. Na walipokuwa wamedharau, ina maana wamekataa kumheshimu Mungu. Tunapoliasi neno la Mungu, ina maana tumeondoa heshima kwa Mungu. Lakini tukaona kwa habari ya Musa aliposhuka, alivyoenda mlimani, wana wa Israeli wakarudi, akabakia Haruni. Haruni wakamshawishi, wakatengeneza ndama, watu wakamwabudu Mungu. Na tuliendelea kuona pale Musa, Mungu akamwambia watu wako, wakati anawatoa Israeli kule mwanzo alisema watu wangu wapeleke, lakini walipokosea Mungu akasema ni watu wako, akamwambia watu wako wamejaribu. Musa akaja, lakini tuliona hivi kwamba Musa alipokuja Mungu kupitia Musa Alikuwa ameona utukufu wa Mungu, alikuwa ameuona wema wa Mungu, alikuwa ameiona fadhili ya Mungu, alikuwa ameiona neema ya Mungu, alikuwa ameona rehema za Mungu. Na ndio maana Musa akasema, hapana, hatutaenda na malaika. Baba, usipoenda pamoja nasi tutakaa hapa hapa. Na Mungu alipoona kwamba Musa kumbe amejinyenyekesha, amejiposition kwake, japokuwa watu wake wamekosea, tunaona hivi kwamba Mungu ndipo, sijui ilichukua muda gani, mimi sijui, lakini Mungu akamwambia nitaenda pamoja nao. Kwa sababu gani? Unapotembea Mungu umeachana naye, kuna vitu vinakuwa vimepungua, viwango vilikuwa vimepungua. Utukufu wa Mungu asingeenda nao. Utukufu wa Mungu uko ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wasingeenda na utukufu wa Mungu, wasingeenda na wema wa Mungu, wasingeenda na fadhili za Mungu, wasingemuona Mungu katika neema yake. Lakini Mungu alikuwa ametuma tu malaika waende naye. Ndivyo hivyo vitu leo ndani ya kanisa la Mungu vimepungua, vimepungua. Tunatembea si katika utukufu uliokusudiwa na Mungu. Hata wale ambao wana Mungu kwa kweli hawajafika katika vile viwango. Kwa sababu gani? Kani mtu mmoja akikosea wote wamekosea. Kwa hiyo Mungu level wanaotembea nao ni sawa na wengine wanaotembea, japokuwa Mungu amebaki ndani ya mtu mmoja mmoja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunasema Mungu uende pamoja nasi. Asubuhi ya leo kuna ujumbe unasema, heri wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi. Mungu anapoenda na sisi anataka moyo. Heri wenye moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya moyo, Mungu anayesema, Mungu asemi habari ya, anaposema habari ya moyo, unajua ukisoma katika Biblia ya Kiingereza anasema soul. Maana yake ni nafsi. Hivi vitu vinatumika sana kwenye Biblia, utaona kama vimejichengesha ya Kiingereza. Anaweza kusema roho, anaweza kusema moyo, anaweza kusema nafsi, pengine anasema mind. Sasa huu moyo sio ule moyo unaenda kufanyia operation Dodoma kwenye ile hospitali. Moyo anaosema ni nafsi, nafsi ya mtu. Na Yako, yani kufikiri kwako huwa unafikiria, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni umefikiria mara ngapi habari ya mbinguni kule ambapo unaelekea? Maanake tunaambiwa katika Wakolosai 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma pale tu, aseme hivi, anasema yafikirini yaliyo juu, si yale yaliyo katika nchi. Kwa hiyo ni kwamba sisi tumeokolewa, tumeingizwa katika ufalme, ule ufalme wa mwana wa pendo lake. Tulitolewa katika ufalme wa giza, na kilichookolewa ni roho zetu zikaokoka. Roho, yani ile roho ikaokolewa, yani tukarudishiwa ule ufalme ndani. Lakini tuliporudishiwa ule ufalme ndani,